Kusikia. Tukaambiwa Nekiomaga. Tukaambiwa kama sai hakuna development Mount Kenya. Sai development iko wapi? Iko Nyanza. Sa kama sai tunaongelea mambo ya hii mambo ya Mavoko. Vile vile venye kulibomolewa. There is a friend of mine who used to work in Saudi Arabia. Sai alikuwa ameinvest huko Mavoko. Sai nyumba yake yote imeenda imeangushwa chini. Mheshimiwa Ruto, tafadhali, hii mambo yako ya kwenda kila saa nje. What are you targeting? Kuna kitu mimi naweza waambia. Mheshimiwa Ruto akienda nje anatafuta investors kutoka Amerika, kutoka Europe, wakuja wa invest kwa hizo nyumba zimebomolewa. So Mheshimiwa Ruto, tafadhali, hii mambo yako ya kutenga na kutengua, ukifanya kitu mbaya hapa Kenya unahepa. Kama wewe ni mwanaume, enda Mavoko, usimame Mavoko, waambie watu wa Mavoko.
Ile deni walikuwa nao na Uhuru, kwani wewe hujui?
Juu mimi ninakuambia Mheshimiwa Ruto, mbona ukabomoa shule? Mbona ukabomolea watu wa Mavoko nyumba zao? Hizo nyumba ni za pesa mingi. People they have invested, wameinvest. Kama sasa huyu kijana huyu Abdul amefanya kazi Saudi Arabia for 7 good years. We imagine ana feel aje aki imagine amebomolewa hiyo nyumba. Tafadhali Mheshimiwa Ruto, panga watu wa Mavoko. Na mimi kitu tunaweza ongelea mada namba 2. Kalonzo haezi kuwa president. Hiyo nimewambia for sure. Kalonzo haezi kuwa president. Hata mrudishe Ruto mara 10 au Raila kuwe president. Kwa hiyo kwa kumaliza ni mimi Mama Soweto the upcoming actor, nimemaliza. Goodbye.